Hey, ndugu zangu, nawasalimu nyinyi wote. Kwanza nakupeni pole kuhusu rais mstaafu, ndugu yetu, mzee wetu, baba yetu ametutoka. Basi bwana, mimi nilikuwa tu nataka leo nitoe funzo kidogo kwa sababu wenzangu wengi wameniomba niwaonyeshe wimbo Ngalula gisi ulivyopigwa. Ndio, na mimi niliahidi nitafanya hiyo kitu. Asanteni sana. Wimbo Ngalula tuliurekodi mwaka 1988 katika Radio Tanzania na sound engineer ilikuwa ni James Muhilu. Aha, wimbo ulitungwa na Chimanga Kalala Sosa. Tulipiga magita matatu. Mimi nilipiga lead, second solo alipiga Cox Mbwana na rhythm akapiga William Maselenge na bass ilipigwa na Ilunga Banza Mchafu. Na introduction ya wimbo ilianza hivi. Nilipiga Kent. Tulianza sisi wote kwa mara moja bendi nzima. Alafu mpiga rhythm akaja akaingia hivi. Wimbo tulipiga kwa key ya F. Kwa hiyo mpiga rhythm baada ya kupiga vile, mimi sasa nikaingia na Kent tena. Nikapiga hivi. Afu katikati hapo wakati waimbaji wako naimba, inabidi nipige detente. Tunaita detente katika lugha ya muziki. Napiga hiyo ni F7. Hiyo ni improvisation. Alafu tena nikarudia tena napiga 7 tena. Alafu waimbaji wanaendelea kuimba, wanaimba, afu nikapiga hii tena. Afu waimbaji wakaendelea pia kuimba tena, wakaendelea kuimba. Alafu tena nikapiga. Aha. Kitu kama kile ni improvisation. Aha, tena nikapiga. Alafu wakaendelea kuimba kuimba, afu ikafika detente yangu mimi tena nipige kuimbisha waimbaji. Nimeongeza. Aha, waimbaji tena wakaimba. Kapiga tena hivyo. Aha. Kitu kama kile. Aha. Kaenda tena wakaimba wakaimba, na nikapiga. Alafu ikaja sasa kama vile introduction ili tuende kwenye chorus, kapiga. Nilikuwa natumia plectrum pamoja na kidole hiki Au unaweza nikapiga pia na vidole tu, kwa mfano. Sasa mimi natumiaka plectrum pamoja na vidole kwa mara moja pia. Aha. Afu ikakuja sasa rhythm ikaingia. Afu mimi nikakuja sasa kuimbisha tena waimbaji, nikapiga. Wakaimba Ngalula mama, Ngalula wangu mamae, ni maji ya moto mama, yatapoa mama. Nikarudia tena, wakaimba tena Ngalula mama, Ngalula wangu mamae, ni maji ya moto mama, yatapoa mama. Alafu kakuja sasa sehemu inaitwa chemka, au kwa lugha nyingine tunaita seben. Nikapiga hivi. Alafu ikakuja trumpet na saxophone wakaingia mara mbili, eh? Alafu mimi nikakuja sasa kupiga sasa hivi. Hii kipindi, hii party njo pale Asosa alikuwa ananiita Vumbi Vumbi, njo. Kisha kakuja naingia sasa saxophone pamoja na trumpet. Alafu wimbo ukamalizika hivyo. Kwa hiyo wimbo Ngalula tulirekodi Radio Tanzania Dar es Salaam, na ilikuwa ni track mbili tu. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga track mbili, tulikuwa tunarekodi kwenye studio yenye ilikuwa na track mbili tu. Sasa ilikuwa ni kusema band tulikuwa tight, tunaweza kupiga hata album nzima kwa siku moja, tunaweza kurekodi hata nyimbo 20 kwa siku moja, kutokana na gisi band ilikuwa iko tight. Manake tulikuwa tunajuana, tulikuwa tunafanya mazoezi kila Kuanzia tulikuwa tunafanya mazoezi kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi tunafanya mazoezi. Kwa hiyo bendi inakuwa tight. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kurekodi hata albamu sijui tatu nne kwa siku moja. Unaona bwana. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Na wimbo waimbaji ilikuwa ni Chimanga Kalala Sosa, nani Isa Nundu, Mkumbule Parash pamoja na Kabea Bado kama sijidanganyi, ndio. Trumpet ilikuwa ni Kaumba Kalemba pamoja na Ngoi Mubenga. Drums ilikuwa The Keys Flavian na konga ilikuwa Safe Side, yes. Saxophone ilikuwa ni Berika Nkonde pamoja na Muku na Roy kama sikosei. Yeah. Kwa hiyo ndio gisi tulirekodi Ngalula. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye lead, Cox marehemu sasa hivi marehemu second solo, na William Maselenge marehemu kwenye second solo, kwenye rhythm, bass ilikuwa ni Banza Mchafu pia ni marehemu. Kwa hiyo bendi ya Maquis ndio gisi tulirekodi Ngalula. Asanteni sana tena na kupatieni pole kuhusu msiba mkubwa ambao tumeupata sisi wote. Asanteni sana.